TUNAANZA na Bwana. Uko umuhimu wa kuanza na Bwana. Kuna faida kubwa sana Mkristo anapokuwa anaanza mambo yake akaanza na Bwana. Asubuhi unapoamka ni siku nyingine mpya. Kabla ya mambo yote, anza na Bwana. Usianze na kuangalia meseji za kwenye simu. Wengine kukisha pambazuka tu anaanza meseji kwenye simu, anaangalia. Kule kutana na watu wamekufa. Baada ya kupata vitu ambavyo ni vizuri, unaanza kupata habari za mauti, kwa sababu hujaanza na nani? Na Bwana. Umeamka, anza kwa maombi kwamba ninakushukuru Mungu, umenipa tena siku nyingine mpya, umenipa tena kibali, umenipa tena nafasi nyingine nzuri, ninakwenda kwenye majukumu yangu ya siku ya leo. Amen. Lakini umekurupuka kikiki simu, unawasha data, unaanza WhatsApp kuna nini, kwenye Facebook kuna nini, kwenye Instagram kuna nini, kwenye Twitter kuna nini. Anza na Bwana, kule utakutana mambo mengi ambayo hayana nafasi kwenye maisha yako.